Yo, bwana mambo vipi kama kawaida? Sasa hivi mimi naitwa Baba Mlezi Harms Munga the Multi Talented. Lakini leo bwana, this is a special dedication. Mwanzo ujue kwamba niko katika kitengo chingine, siko kwenye kule unakojua. Yaani sasa hivi mimi niko kwa Mtemi Titus. This is a special surprise by the way. He's celebrating his birthday on 9th of June. Huyu jamaa alizaliwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 6. Nikujuze tu kitu kimoja kwamba siku zote usichokijua huwezi kukiambiwa na mtu unayemjua. Yule asikujua ndo atakwambia unachokijua. Let us go this side. Kaka we, inakuwaje?
Oh, fresh.
Uko fiti?
Alhamdulillah.
Eh.
Kwema.
Nashukuru mimi niko fiti.
Vipi yangu fresh, nashukuru Mungu bwana.
Na kushangaa umevaa miwani wakati si pali pake.
Ah. Bwana mi navaa miwani, navaa.
Eh. Hebu tuambie Mtemi Titus, kwa sababu watu wanakujua, watu washakuonaona sana. Hebu tuambie Mtemi Titus ni nani?
Mtemi Titus ni mwanahabari wa michezo, ni pia nafanya production na zaidi ya yote mi ni photographer, videographer, blogger, ni vitu vingi, ni vitu vingi. Zaidi ya yote ni mchezo wa soka.
Wewe ni mchawi wa soka.
Yeah.
Mbona hujakuwa mchawi wa kitu chingine ukaamua kuwa mchawi wa soka?
Kwanza si uchawi wa kikweli. Ni ile watu wameweza, ni jina niliweza kupewa. Watu wameona na idea na nafuatilia sana soka, ndio maana wakaniita mchawi wa soka.
Okay, mimi hapa na maswali kama 10 hadi 15 na ni maswali ambayo ni rahisi sana. Actually naamini kwamba kile kitu ambacho nakifanyia wenzako siku ya leo, yani kwa ufupi Mtemi katemwa.
Mtemi kapatikana.
Yani ushapatikana.
Haina shida, twende nalo.
Uko sawa?
Haina kweli.
Hebu tuanzie tu kwa hapa kwa nguo hapa. Ni swali ambalo wao unapenda kuliuliza sana. Mtu akikwambia kwamba mimi siwezi vaa nguo inazidi kiasi fulani. Ni pesa ngapi ikizidi nguo huwezi vaa?
Sipendi kuwa mnafiki eh. Nguo ikizidi 3,000 kuna vile.
Hata full suit.
Yaani suti ni fine kama ni suti three piece suit sawa, lakini huwa na mimi ni mgumu sana na hela yangu juu sina hela nyingi.
Okay, safi. Bro, una best yako eh? Una best yako tu yani. Alafu unapata kabisa nemu yani, huyu jamaa yani aligonga mwana ambaye ameathirika. Kitu cha kwanza kitakuja kwa akili yako ili kumshauri yule jamaa, utamshauri vipi bro?
Hey, amegonga mwana na mwana ameathirika.
Ameathirika mwanangu, na unajua kabisa mwana kaathirika.
Kitu cha kwanza mi nitaambia bro, take it easy. Juu kwanza inategemea, unajua anaweza gonga lakini asipate nani, asipate ngoma. Yeah. Saa ambia bana, nenda kapime, ka confirm, pima kama mara tatu hivi kwa vipimo tofauti tofauti, baada ya interval ya miezi fulani ama miezi kadhaa aende akapime. Yeah.
Hivyo ndo unaweza kumwambia.
Hivyo.
Okay, ni kitu gani ambacho hupendi kikufanyikie katika maisha yako?
Mi ni vitu vingi sipendi, la mostly ni kufeli. Sipendi kufeli.
Hupendi kufeli? Ushawahi kusingiziwa mimba?
Ah, bado. Hey, bado.
Ikikutokea umesingiziwa mimba utafanyaje bro?
Kwanza si kusingiziwa. Kama afadhali ingekuwa ni cha ukweli ukweli, lakini kusingiziwa bro. Tunarudi kwa drawing board. Tunapiga mahesabu. Ehe, nilikutana naye siku gani? Tunaweka kila kitu wazi, but nashukuru sijaisingiziwa.
Ni utani gani ambao hupendi mtu akufanyie?
Utani na madada zangu na familia yangu sipendi. Yeah.
Kati ya Instagram na Facebook ni kitu gani ambacho ukiambiwa utoe moja utatoa?
We, huo ni mtihani. Ila mimi naona Instagram kwa sababu Facebook nina fan base kubwa kuliko Instagram. Kwa hiyo definitely naweza toa Instagram.
Mara yako ya mwisho kuvaa kofia ilikuwa lini?
Juzi kati tuseme kama yeah, juzi kati hapo niliweza kuvaa kofia, ila si shabiki sana wa kofia.
Hivi mtu ukivaa kofia alafu akwambie bro haija kupendeza utamchukuliaje?
Najua ni kweli mi sijapendezwa kuvaa kofia kwa sababu watu wengi washaniambia, bro, ukivaa kofia unatoka ovyo. Kwa hiyo mi naweza elewa ni kweli. Yeah.
Okay, mara yako ya mwisho kutongoza demu na akakukataa ilikuwa lini?
Sijawahi kataliwa nikitongoza demu. Ule ukweli sijawahi. Tangu nizaliwe sijawahi kataliwa. Yeah.
Okay, hivi unadhani ni kwa sababu gani watu wengi hukuita mchawi wa soka? Pengine ushajiuliza kwa sababu gani watu wananiita hivyo?
Pengine ni ile uwezo wa kuchanganua mechi na kueleza. Kwa mfano Wajua watu wengi wanakaa wanaona football ama wanaona soka kwa njia moja, lakini mimi naangalia soka kwa njia tofauti tofauti. Kwa sababu kwa mfano naweza kuambia leo Manchester United ama Chelsea wameshinda hii mechi kwa sababu ya kitu ABC, na hasa naweza kuchanganulia mchezaji na ukaelewa, na si timu za ughaibuni peke yake, mpaka timu za nyumbani pia huwa nachanganua.
Okay, asante sana. Sasa hivi basi, kabla niende kule kwenye tumefika ambapo ndo kunahusika, kwa sababu tunajua kwamba utakuwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 6. Lakini kabla nifike hapo, hivi ni mchezaji gani ambao utakuwa unasherehekea naye siku ya kuzaliwa hiyo siku?
Wapo wengi.
Kama nani?
Bro, kweli sijui, labda nifanye utafiti. Hiyo umeniwahi. Hiyo nakubali, umenichapa mzee.
Bwana anaitwa Mtemi Titus. Siku ya leo bwana, lazima entertainment ifanyike. Huyu bwana anasherehekea birthday, amesema ni mchanganuzi wa soka, vile vile yeye pia ni mwanasoka ambaye amebobea sana, hatimaye anaitwa mchawi wa soka. Cha kushangaza ajui ni mchezaji gani ambaye atakuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 6. Mimi ningemwambia, lakini acha afanye research. So bro, ni kitu gani ambacho umekiandaa siku yako ya kuzaliwa?
Huwa sinaga makuu, sina makuu, ila naweza sema kwanza ni surprise kwa washikaji wangu wa karibu, watarajie kitu tofauti, na zaidi ya yote yule mtazamaji pale. Hiki kitu nimekuwa nikifanyia watu, lakini leo bwana nimepatikana. Kwa hiyo hii pia ni surprise kwake. Kwa hiyo watu wasubiri, wategee tu surprises.
Okay. Ni kitu gani ambacho kitakuwa unique kwa siku yako ya mazazi, labda chenye hujawahi kukifanya hapo awali?
Sidhani kama kitakuwa na kitu unique, kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kufanya trials siku kubwa, siku muhimu muhimu. Huwa trials napenda kufanya siku za kawaida, na zaidi yote itakuwa siku tu kama kawaida bila shaka.
Okay. Naona dakika zinazidi kusonga pale. Mbali na kwamba una siku mbili za mazazi katika mwaka, ni kitu gani chengine ambacho watu hawajui kukuhusu?
Bana, mimi ni mtu mwingine mpole, mcheshi. Alafu zaidi ya yote mimi napenda sana kusikiliza. Huwa napenda kusikiliza watu, na yaani sina kinyongo na mtu. Ya, iwapo kuna mshikaji huwa namshauri na in good faith, huwa namshauri kutoka moyoni. Hicho tu.
Unafuga paka pale nyumbani, yule paka anapenda sana maziwa na vile vile anapenda sana samaki. Umwekee samaki mkono wa kushoto na maziwa mkono wa kulia, atakimbilia nini?
Sifugagi paka nyumbani.
Ni mfano. Bwana, tunamalizia malizia sasa hivi, tunamalizia malizia. Bro, naomba nikuulize swali moja tu kisha tufunge huo mchezo. Kocha wa kwanza wa Manchester United alikuwa anaitwa nani?
Yaani kuna maswali mawili umenipiga KO, umenipiga knockout. Labda uniulize swali lingine licompensate hiyo umenitandika.
Okay, ni sawa sawa. Neno hat-trick kwa Kiswahili linaitwaje?
Ile ni neno ambalo unaweza liswahilisha, kwa maana hakuna neno halisi la Kiswahili ambalo linazungumzia hat-trick, hakuna neno halisi.
Una uhakika?
100%.
Okay, ni sawa sawa. Bwana, mimi acha nimwache kwa sababu ameonyesha wazi kwamba hawezi ajibu haya maswali. Ila kabla nimwache tu, naomba anisaidie kwa kitu kimoja. Neno mbadala na bilharzia ni gani?
Kichocho.
Kiingereza.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Aha. Bilharzia. Bilharzia. Mimi najua ni waterborne disease.
Okay, sawa sawa. Bwana, kama ulikuwa hujui hili, sasa fahamu kwamba neno badala ya bilharzia kwa Kiingereza ni schistosomiasis. Bwana, kama kawaida, hii ni Mtemi Titus, nikukumbushe kitu kimoja. Kama huja subscribe, fanya hima. Subscribe kwa hicho kidude, alafu hakikisha unabonyeza ile button pale ili kwamba tunapodondosha kitu ama Mtemi mwenyewe anapodondosha kitu unakuwa kwanza kukifuatilia na kukiona. Niseme tu kwamba siku ya leo sisi kama Marafiki Media tumekuja kwa Mtemi Titus, tunamtakia heri njema ya kuzaliwa. Waambie kitu mashabiki basi.
Nawapenda sana. Bwana, kuna mambo mazuri. Yaani hakikisha una subscribe kwenye channel yangu, na zaidi ya yote unanifuatilia kwenye social media platforms. Fasihi imelala pale. Utakuwa unapata vitu vya fasihi, na zaidi ya yote utakuwa unapata inspirations. Kuna mambo mengi, yani mambo ni mengi, isikupite.
Right, e bwana, kama kawaida, let us meet next time, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Harms Munga the multi talented, behind the camera anaitwa 81 Kali, Baba Mlezi yo.